Kufufuliwa maana yake ni kutoka wale waliokufa kutoka kwenye ufu kuja katika uhai, na hili ni tukio ambalo litafanyika hiyo siku ya Kiyama. Min quburihim, watu watatoka kwenye makaburi yao. Baada nafkhati thania, baada ya kupulizwa mpulizo wa pili, kwa sababu mipulizo ipo miwili hadi mitatu kama alivyofafanua ulama. Mpulizo wa kwanza wanasema ni mpulizo unaopulizwa katika baragumu au parapanda kwa ajili ya kuwaweka watu katika mfadhaiko, katika hali ya mfadhaiko na mshangao na mtetemo na hofu. Ndio pale Allah anasema fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba tara an-nas wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakin adhab Allah shadid, au kama qala azza wa jalla. Utaona watu kama vile wamelewa. Yauma tadau kullu dhati hamlin hamlaha, siku ambayo kila mwenye mimba ataizaa mimba yake na kila mwenye kunyonyesha atakitupa kinyonyesho chake. Baada ya kupulizwa huo mpulizo wa kwanza, utakuja kuwafadhaisha watu. Waqala linsanu ma laha, mwanadamu atasema ardhi leo ina nini, mbona haitulii? Kwa hiyo huo ni mpulizo wa mwanzo kuwatia watu katika mfadhaiko na hofu na vitisho. Kisha baada ya hapo unafuata wa pili, wa yawma yunfakhu fi suri fasaika man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah, na siku ambayo itakayopulizwa katika baragumu au parapanda, fasaika man fi samawati wa man fil ardi, watakufa walioko mbinguni na walioko ardhini, wote watakufa, illa man shaa Allah, ila yule aliyetakiwa na Allah asife kwa mpulizo huo, kwa sababu kuna ambao hawatokufa kwa huu mpulizo wa baragumu au parapanda, hawatokufa, ambao ni hamalatul arsh, wale waliobeba arshi tukufu ya Allah, na Jibril na malakul maut na Israfil na Mikail. Hawa hawatokufa na huu mpulizo, watakufa lakini sio kwa huu mpulizo utakaopulizwa. Wao watakufa kwa amri ya Allah nyingine. Kwa hiyo baada ya mpulizo huo vitakufa vyote, hakuna atakayebaki, vyote vitaondoka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilichopo kitaondoka, tabakia Allah peke yake ndiye atakayebaki. Utapita muda, utapita muda, sio kwamba ni hapo kwa hapo kwamba watu wamekufa la pulizwa jingine watu wanafufuliwa. Utachukua muda. Maulama anatuambia takriban miaka 40, na itakuwa ni mvua itakayoonyesha, mvua ambayo wanasema maulama itakuwa ni mvua sio kama hii mvua tuliyoizoea, ni mvua maalum, ni mvua ya mbegu za uzazi za mwanaume, mvua za mbegu za uzazi zitanyesha katika ardhi hii kwa muda mrefu. Kisha baada ya hapo Allah tabaraka wa taala ataumba miili ya wanadamu, ya viumbe katika ardhi, kama unavyoona viazi vinavyomea kwenye ardhi mpaka vikakomaa, watu wakavivuna, mihogo ikakomaa ikavunwa, na hivyo hivyo mwanadamu, viumbe ndivyo watakavyoota kwenye ardhi, wataota, miili yao itaota, itaota, itaota mpaka itakamilika. Ushakamilika sasa kwamba ni mwanadamu, ni kiumbe aliyokamilika kila kitu, ndiyo Allah anafufua Israfil, anampa lile pembe lile kubwa, Ambalo ndani yake zitawekwa roho zote. Allah atachukua roho zote ataziweka mle, alafu atamwamrisha Israfili apulize. Akishapuliza lile, roho zote zitatoka, zitakuja ardhini, kila roho itaingia kwenye kiwiliwili chake. Wa idha nufusu zuwijat, na pindi nafsi zitakapounganishwa, kama Allah alivyosema, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin nabiyyin wash-shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yudhlamun wa wufiyat kullu nafsin ma 'amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Kwa hiyo likipulizwa lile la mara ya pili, roho zitaingia katika viwiliwili na kila roho itaenda kwenye kiwiliwili chake. Fa idha hum qiyamun yandurun, pindi watu watajikuta tayari wametoka kwenye makaburi yao. Qalu man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Watu waovu, watu wabaya, naudhu billahi min dhalik. Allah tujalie tuwe wema. Watashangaa na kusema man ba'athana min marqadina hadha, ni nani aliyotutoa kwenye malazo yetu haya? Qalu hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, haya ndiyo aliyoyaahidi Allah arrahman na mitume wamesema kweli. Kwa hiyo alba'thu ni watu kutolewa kwenye ardhi na kuletwa katika uhai, min kuburihim.